Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Akiwa kwenye kipindi cha Mashamsham, Juma Lokole ameweza kutia neno kuhusu mahusiano yaliyopo kati ya Rayvanny na Fahyma. Mnafahamu lately wamekuwa na heka heka za kutosha tu na stori nyingi sana nyuma pazia zimekuwa zikisikika, na kuna swala la harusi ambalo limekuwa likitajwa. Ukipita mara nyingi kwenye comment section, Nandy amekuwa akipita na kudai kwamba yeye ni msimamizi, yeye na mume wake Billnass watakuwa wasimamizi wa harusi ya Fahyma na Rayvanny, lakini pia akatutonya kwamba yeye kaenda zake Uturuki kwenda kununua shela la harusi na ishu nyingine nyingi sana ambazo zinaendana na masuala ya harusi. Of course pia kuna video ambayo Rayvanny aliishia kwenye ukurasa wake wa Instagram akidai Fahyma yupo zake ukweni kwa wazazi wake ambako amekwenda kuwaona na kupata baraka kwa ajili ya kupata kuolewa na Rayvanny. Sasa leo kwa mara ya kwanza Juma Lokole kwenye kipindi cha Mashamsham ameweza kufunguka kuhusiana na hii ishu na akadai kwamba bibie Fahyma katu abadani hatokaa aje kuolewa na Rayvanny na kwamba saizi anatumika tu kwa sababu Rayvanny anataka kuendelea kuwepo mjini, na pia akatoa lai kabisa kwamba eti ikitokea bwana Rayvanny akamuoa Fahyma basi yeye ataacha zake kazi Wasafi Media. Lakini pia sanjari na yeye kufanya hivyo, pia akadai ikitokea hawajafunga ndoa na wakaachana, basi wafanyakazi wenzie itabidi wampatie mishahara yao ya miezi 2. Yani hapo sasa alikuwa anawabishia Dida Shaibu pamoja na Idris Kitaa akiwaambia kwamba kama Nandy atafu, I'm sorry, kama Billnass, sorry, kama Fahyma na Rayvanny watafunga ndoa basi yeye ataacha kazi Wasafi, lakini kama hawatofunga ndoa na instead wakaachana basi itabidi Dida Shaibu pamoja na Idris Kitaa wampatie mishahara yao ya miezi 2. Sasa hili jambo limezua gumzo na wadau mbalimbali wanaliongelea. Kuna wengine wamekwenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii, wakaenda pale kwenye peji ya Instagram ya kwake Rayvanny na kumuomba ahakikisha anamuoa Fahyma ili kumfanya Juma Lokole akose nguvu, kwa sababu amekuwa akiazua ya kuzuka na kufanya vitu vingi sana ili tu kuendelea kuwafanya Fahyma na Rayvanny wasiwe tena na raha katika maisha yao. Mambo yamekuwa mengi na wengi wao hawajapenda kuona Juma Lokole akianza kulitia dosari, kulitia kimavi penzi la Rayvanny pamoja na Fahyma, na yote tu ni kwa sababu anamkubali sana ankali wake Paula ambaye saizi anatoka na Marioo na amekuwa akiwasharadia sana, jambo ambalo mpaka limepelekea kuleta dosari kwenye ukaribu wake yeye na Esma Platnumz ambaye juzi tu aliingia live exclusive kabisa na nilikusogezea hiyo hapa. Akayafunguka mengi kumuhusu Juma Lokole akidai hakupendezwa na kitendo cha Juma Lokole kushadadia ama kumkuadia Paula kuwa na Marioo ili tu kumrusha roho Rayvanny, na akidai kwamba yeye kama mama wa watoto wawili wa kike amesikitishwa na hilo jambo na limemtia wasiwasi, na hivyo akamtaka Juma Lokole awe mbali na watoto wake kwa hofu ya kwamba isije siku moja akawakuwadia, akidai hata kama yeye ana mapungufu kiasi gani hatotaka kabisa watoto wake wafate nyendo zake, japo kwa Kajala hii ni ya kitofauti sana na anaona sifa. Sasa itakuwaje? Kiufupi kwa sasa sifahamu, lakini nikujuze tu mpenzi mtizamaji, nikijua kuna jipya lolote nitakachokifanya mimi kwa haraka nitarejea hapa nije nikujuze kwa pamoja tuyajue yale yanayojiri huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa ili uwe wa kwanza kuyafahamu yote, tafadhali mara zote endelea kuchagua hapa subscribe, like, comment, tafadhali pia share na wengine waje kujumuika na sisi hapa kwa pamoja tuyajue mengi yanayojiri kwenye mitandao ya kijamii. Kwa sasa sina la ziada, nikutakie siku njema na kwa heri.